Bwana, mchungaji mmoja kutoka nchini Uganda ambaye jina lake limehifadhiwa amedaiwa kufunga kanisa mara baada ya kushinda shilingi milioni 100 za kubeti. Sakata hilo la mchungaji kuamua kufunga kanisa baada ya kushinda shilingi milioni 100 kwenye mchezo wa bahati nasibu limewaibua viongozi wengi wa kiroho, huku kila mmoja akija na mtazamo tofauti. Machi 16 mwaka huu, mtandao mmoja kutoka nchini Uganda ulichapisha taarifa za mchungaji huo akieleza kuwa ameamua kufunga kanisa lake ili afanye shughuli nyingine kwa kuwa amepata fedha nyingi. Akieleza sababu zake, mchungaji huyo aliyejawa na furaha baada ya kubeti shilingi milioni 1 na kisha kushinda shilingi 100 alifichua kuwa bahati nasibu hiyo ilitumwa na Mungu na ni njia ya haraka ya kumtoa kwenye umaskini, kwani amekuwa akiteseka kwa muda mrefu na umaskini. Aidha, alifichua kuwa alifungua kanisa kama chanzo cha mapato na sio njia ya kusambazia watu upako. Na nukuu, "Lazima nikiri, nilifungua kanisa hili kutokana na tamaa, lakini si upako. Niliona jinsi wachungaji kadhaa walivyopata pesa kwa kuwa na umati mkubwa na kutoa unabii wa uongo ili kuvutia watu zaidi." Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo mchungaji huyu alinukuliwa akiyasema. Pia vile vile kwa kuongezea, mchungaji huyu alisema kuwa kuendesha kanisa bila wito imekuwa ngumu sana na kusababisha kukosa usingizi usiku. Hivyo kutokana na kuelemewa na majuto mengi ya kufungua kanisa hili, mchungaji huyu aliamua kufunga kanisa hilo na kutafuta njia nyingine za kupata pesa. Hivyo unaweza kutudondoshea komenti yako hapo chini. Je, una mtazamo gani juu ya uamuzi huu uliochukuliwa na mchungaji huyu? Endelea kufuatilia East Africa TV kwa update nyingine nyingi zaidi.